شيطان محمد الجن الأبيض.
Mura al-Abyad, the Jinn King of Monday and the Moon.
Katika kuperuzi kwangu mtandaoni nikakutana na swali linalosema kwa nini Allah alimwacha shetani kuchukua mwonekano wa malaika Jibril na kumjaribu Mtume Muhammad. Haraka nilijua muulizaji amelitoa swali katika moja ya kisa kilichoandikwa na mwanazuoni wa Kiislamu, kisa kilicholeta midahalo mingi ya kidini. Wengine wakisema alikuwepo jini aliyechukua sura ya Mfalme Suleiman, lakini hakuna awezaye chukua taswira ya malaika. Na wengine wakitumia waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto katika sura ya 11 mstari wa 14 unaosema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kisa cha shetani aliyemjaribu mtume kikanikumbusha pete moja ya pekee sana, pete ya mfalme wa ujinini aliitwa Al-Abyad. Nilipomtafakari kwa muda, nikaona umekuwa wakati mwafaka wa kuwasaidia wale wenye hofu ya masharti magumu. Lakini mvaaji anatakiwa kuwa mtu mwenye kujituma, yani mpambanaji. Na pete hii Maalim Shafidhi Don ameandaa rasmi kwa ajili ya wale wenye hofu ya masharti magumu. Leo utamfahamu mfalme huyu wa kijini ni nani, faida za kuwa na pete yake pamoja na masharti yake. Awali ya yote, napenda kukumbusha kuwa Maalim Shafidhi Don ana mafuta yatakayokuletea bahati, mvuto katika kila ufanyalo, kupendwa na watu, kukuondolea nuksi, kufukuza majini wabaya, kupandisha nyota na kukupa mafanikio. Utakapoanza kuyatumia, matokeo yake utaanza kuyaona baada ya siku 3 tu. Kuwasiliana na Maalim Shafidhi Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Mura Al-Abyad, mfalme wa majini mwenye kutawala siku ya Jumatatu, anajulikana pia kama Baba wa Nuru. Katika vyanzo vingine vya uchawi wa Magharibi, waandishi wanamfananisha Al-Abyad na Lucifer, malaika aliyemwasi Mungu, lakini hakuna ushahidi wa madai haya. Mfalme huyu wa majini ndiye mtawala wa mwezi na pia anaitwa jini mweupe. Mara nyingi mfalme Al-Abyad huelezewa kuwa mzee mwenye ngozi ya manjano. Inajulikana kwamba anapenda kutangatanga peke yake katika nyanda za juu za jangwa katika milima Hindu Kush. Huwa anatembea tembea kama mtu mwenye mawazo. Mfalme jini Al-Abyad anatokea katika kabila la majini wenye maumbile yanayofanana na binadamu kutoka koo ya Marid, na sifa yake kubwa ni kutoa anachokitaka watu, yani kutimiza ndoto za watu, malengo au matakwa ya mtu. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Anaweza kumfanya mtu yeyote kuwa milionea, kumfanya asiyekupenda akupende na kurudisha penzi lililopotea, kuadhibu adui au kupandishwa cheo kazini. Jambo lolote analolitaka mtu linaweza timizwa na mfalme Jin Al-Abyad. Al-Abyad ana mahusiano ya karibu sana na malaika, mitume pamoja na binadamu wa kawaida. Anasemekana kuishi katika hekalu la shaba ambalo kwa binadamu wa kawaida hawezi kuliona. Katika hadithi za hapo kale ameelezewa kama jini aliwajaribu manabii na watu waliokuwa jangwani. Hata katika nyakati za usiku watu wakiwa wamelala fofofo, anaweza kuwafuata katika ndoto zao na kuwaingiza majaribuni ili wafanye naye maagano. Kwa mujibu wa msomi wa zama za kati aitwaye Kurtubi, Al-Abyad alikuwa ni jini aliyejivika sura ya malaika Jibril ili kumjaribu Mtume Muhammad, lakini alizuiliwa pale malaika alipojitokeza na kumtoa jini huyo kwa kumrusha hadi huko India. Katika vitabu vingine ameelezewa kama jini mdadisi mwenye kupendelea kukaa karibu na manabii ili kujifunza kutoka kwao. Pia ameandikwa kama mfalme wa majini mwenye uhusiano kipekee na malaika wa ufunuo, yani malaika Jibril. Kinachomfanya Al-Abyad kuwa wa kipekee ni kwa sababu inasemekana anatawala ruhania, yani kundi la viumbe vya ajabu vya huko mbinguni. Ingawa Kurani inawataja tu malaika, wanadamu na majini kama makundi matatu ya viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini waandishi wa Kiislamu wameandika vitabu vingi kuhusu mizimu na viumbe wengine wa ajabu. Neno ruhania linatumika kwa utata, wakati mwingine likielezea kama roho takatifu zinazoishi mbinguni na wakati mwingine huelezewa kama malaika, mfano katika maandishi ya Samarkandi, na katika kosmolojia ya Kiislamu huelezewa kama miungu iliyoabudiwa zamani kabla ya Uislamu. Jini mfalme wa mwezi amefanywa kuwa jibu la mafumbo mengi yaliyopo katika ulimwengu wa siri, na ameelezewa kuwa mwenye uwezo wa kumpa mwenye kufanya magano siri za uchawi wa unajimu pamoja na hirizi za mapenzi, ushindi, uharibifu, maarifa na uponyaji. Si ajabu kwa nini jina lake huonekana katika tarasimu nyingi kama kiongozi hata kati ya wafalme wengine wa kijini. Katika kosmolojia ya majini, malaika na unajimu, jini mfalme wa mwezi Al-Abyad ndiye jini mwenye kuunganisha ulimwengu wa mbinguni na ulimwengu ulio chini ya mwezi. Mwezi umekuwa kama kitovu cha uchawi wa unajimu, huku mfalme wa majini Al-Abyad akiwa mshirika mkuu anayetafutwa sana na wachawi kama kiungo cha muhimu. Al-Abyad ni mfungo wa milango ya bahati, na kwa mtu mwenye pete ya Al-Abyad Atashukiwa na baraka za kimungu kama mvua isiyoisha. Mwenye kumiliki pete ya Al-Abyad huonekana kama mfalme kwa sababu pete yake inaweza kuongeza nuru ya ndani. Maalim Shafii the Don anasema pete ya jini huyu inaweza kukuletea nuru na kumjaza mtu busara ya ajabu. Mwenye kuvaa pete hii anaweza akalala na kuoteshwa mambo ya mbeleni, na hata siri nyingi za mambo ya kiroho zinaweza funuliwa kwa mtu aliyevaa pete ya jini Al-Abyad.
Illihina min arwahil mu'minin.
Pete hii pia inawafaa sana wale waliotupia majini waliotengenezwa kwa uchawi mweusi. Wapo watu wanapambana kutafuta maisha, lakini bila kujua wanaishi na vifungo vya muda mrefu. Wachawi huchukua vitovu vya watoto wachanga na kuifanyia mambo fulani, kisha kuitumia kusababisha maradhi yasiyo tiba. Ukiwa na pete ya jini Al-Abyad, hakuna uchawi utakaokuwa na nguvu juu yako. Unakuta mtu kile anachokifanya kinakwama, yani hata afanye jambo zuri vipi halionekani. Ukiwa na uchawi mweusi ndugu yangu, basi wewe swala la kufanikiwa sahau. Si kilimo si uvuvi, kila utakachokigusa kitakuwa kibaya. Kama wewe ni mwanaume, basi utahangaika hadi ughaibuni kuzitafuta nguvu za kiume mpaka utakata tamaa. Kama wewe ni mwanamke, utasubiri kuolewa au kupata mtoto hadi utachoka. Mpambanaji ili aweze kufanikiwa anahitaji ulinzi wa ziada. Ukiwa legelege, basi yasahau mafanikio, anasema Maalim Shafii the Don. Pete ya mfalme jini Abyad imefanya wavaaji kujithamini na kuwa wenye kujiamini sana. Yani inaweza kumpa mtu ujasiri kama anatakiwa kuwa nao mfalme. Kwa sababu ya nuru anayokuwa nayo mvaaji, umaarufu humfuata mvaaji na kuwa na mvuto usio wa kawaida. Ukivaa pete hiyo utajikuta unakuwa na uwezo wa kuwasaidia watu wengi walio ukingoni kwa kuwatatulia matatizo yao. Mwenye pete ya jina la Abyad huwa tumaini la wenye vizuizi vya kimaisha. Maalim Shafii the Don anasema kama wewe ni mtu mwenye ndoto kubwa, kwa mfano ndoto yako ni kuwa tajiri mkubwa nchini, basi ukivaa pete ya jina la Abyad haimaanishi usifanye kazi kabisa au ushinde siku nzima ukiwa umejilaza kwenye kochi ukisubiri kuwa tajiri mkubwa. Inabidi uanzishe biashara yoyote, yani uonyeshe juhudi hata kidogo. Maalim anasema ukifanya kazi, matokeo yake yatakuwa makubwa sana, kwa sababu jini la Abyad anapenda watu wenye kujituma. Kama unatamani kupandishwa ngazi katika ajira yako ukivaa pete ya jina la Abyad, haimaanishi uache kwenda kazini ukisubiri upandishwe daraja. Inabidi uonekane na watu ili uyapate mafanikio. Maalim anasema pete hiyo inaweza valiwa kidoleni ama shingoni au hata kwenye kamba chini ya nguo kama utataka kuificha watu wasiione. Maalim Shafii the Don anasema masharti ya jini Abyad hutegemea nyota na asili ya mhusika. Kuvunjika kwa masharti ya pete ya jini Abyad hakutopelekea madhara yote kwa familia ya mvaaji au laana kwa mtu yeyote, bali kama mvaaji hatotimiza masharti atakayopewa, basi atakuwa amejikwamisha mwenyewe. Mvaaji hatotimiza malengo na ndoto zake na atabaki kuwa mtu mwenye maisha magumu. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.